Takribani kwa asilimia 75, robo tatu ya msimu wako pale. Steve Barker ameshacheza dabi nne akiwa ndani ya Simba Sports Club. Wakati huo upande wa Manqoba hajacheza dabi yoyote zaidi ya dabi hii ambayo imeweza kutokea. Sasa Simba wamekwenda kwa prove what right kwamba Yanga ni bora zaidi yao, kwa maana kwamba wamekuja makocha wawili tofauti na watatu tofauti na wameshinda dabi kwa mara ya kwanza wakiwa hapo hapo, wakimkuta kocha ambaye amecheza dabi zaidi yao. Alikuja Miloud Hamdi, alichukua ubingwa mbele yao, akashinda goli 2-0, akachukua ubingwa dhidi ya Fadlu Davids ambaye amecheza dabi nyuma, akachukua ubingwa. Alikuja Romain Folz kwenye Ngao ya Jamii, umeona bwana, akachukua ubingwa mbele ya kocha ambaye ana uzoefu, umeelewa. Leo hii amekuja pia Manqoba amechukua ubingwa mbele ya kocha ambaye ana uzoefu wa dabi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba science football imekwenda kuamua kwamba Young Africans aweze kuwa bingwa, Young Africans aweze kuondoka na pointi muhimu katika mchezo ule. Kwa hiyo kama asingeweza kuchukua ingekuwa ni mshangao mkubwa sana, lakini kwa sababu ameenda kuchukua sio habari tena. Cha kudiscuss hapa ni kwamba Yanga walikuwa wanafanikiwa wapi zaidi, Simba walikuwa wanaferi wapi zaidi. Ukiniuliza katika maeneo hayo, nakwambia kwamba Yanga katika maingizo yao mapya wamefanya maingizo makubwa. Peter Shalulile mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana licha ya kwamba ana uwezo mkubwa, lakini ana sifa kwa kiongozi. Ukiangalia Simba walipokuwa wameingia, waliingia kwa pressure kubwa. Dakika 15 za kwanza walikuwa na press zaidi kwenda katika eneo la mwisho, lakini ukiangalia Young Africans walikuwa na utulivu mkubwa. Mudathir Yahya Abbas alikosa concentration katika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza hakuwa na concentration nzuri, ndio maana ikapelekea kumsababishia kadi kwa Duke Oga Abuya. Lakini unakwenda kuona ile comfort inaanzia kwenye eneo la kushambulia mpaka katika eneo la kiungo na kuja katika eneo la kuzuia. Unakuja kuona kwenye kuweka utulivu katika maeneo hayo yamekwenda kupelekea Yanga kuweza kuwa salama zaidi kwa dakika 15 za kwanza zenye pressure za kupoteza. Na ukimwangalia Duke Abuya alifanya kosa kama utakumbuka, alifanya back pass kwa golikipa ilikuwa fupi, almanusura Anisetula aweze kufanya madhara, lakini unakwenda kusifu uwezo wa Djigui Diarra. Kama Djigui Diarra angekuwa na delaying kama alivyofanya Masalanga katika Mwananchi Day, ina maana kwamba Yanga angeweza kuadhibiwa, lakini Diarra alienda ku clear na kuifanya Yanga kubaki kuwa salama. Kwa hiyo katika zile touching za kwanza kama Simba wangekuwa wako aggressive, maana Yanga wangeweza kuhukumiwa, lakini unakuja kuona ile exposure waliokuwa nayo wachezaji wa Yanga imeenda kuwafanya wakawa salama katika dakika 15 za kwanza ambao walikuwa katika pressure. Lakini angalia hata aina ya goli ambalo linakwenda kufungwa, ni goli ambalo lilikuwa na mipango, limeanzia kwa Shedrack Boka, inapigwa cross, inakwenda inapitiliza, anaiteza Tanja Kasari, inarudi tena Zakwani anaupiga tena mpira unarudi katikati, unakwenda kwa Max, Max anapiga kwa Shedrack Boka, anatafuta space, analitoa tena Max, Max pia anatanua mapana ya uwanja, Shedrack Boka anapita mbele, anamburuzia, inapigwa cross, Kangwanda anakwenda anapiga header na kuweza kufunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni goli ambalo limeanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kitu ambacho Yanga kinawagharimu kwa sasa ni kutokuwa na ule utimamu wa asilimia 100. Yani fitness yao bado haiko kwa asilimia 100. Jambo la pili, combination team haijakuwa combine kwa asilimia 100. Maelewano mchezaji A na mchezaji B haijakuwa katika asilimia 100. Nafikiri hayo ndio mambo ambayo kwa Young Africans ambao wanayapitia kwa sasa. Lakini ukija kwa upande wa Simba, maingizo mapya, unaona kwamba kidogo ambaye ameweza kuleta doti zenye maana ni Ibrahim Jaba. Ibrahim Jaba kidogo, jezi nambari 8 mgongoni, jezi ya heshima kabisa, jezi ya kina Xavi Iniesta hiyo. Na yeye pia anaitendea haki, alivaa Sadio Kanouté akiwa pale, leo anaivaa yeye. Lakini pia aliwahi kuivaa Haruna Nkizima na Niyonzima, leo anaivaa yeye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa yeye ndio ingizo ambalo limeweza kuleta impact nzuri ndani ya Simba, na blocking nyingi ambazo amezifanya yeye zimeweza kuifanya Simba kubaki kuwa salama, na ndiye mchezaji ambaye ameweza kupata kadi kwa ajili ya timu. Huyu mimi namuona kwamba katika ingizo ile dirisha kubwa ndio mchezaji muhimu ndani ya Simba. Kwa Kaleso sioni umuhimu wake. Kaleso ni mchezaji machachari asiyekuwa na hatari. Ukija kwa mtu kama Libasse Gueye sioni. Lakini Ibrahim Doumbia totally wrong. Yaani wamefail kwa asilimia kubwa. Ukimwangalia Ibrahim Doumbia ni mchezaji ambaye kwa kucheza kwenye timu ya pressure kubwa kama ya Simba ni kitu ambacho havifanani. Intensity yake na intensity ya timu ni vitu viwili tofauti. Lakini pia ukiangalia intensity ya dabi na experience aliyokuwa nayo ni vitu viwili tofauti. Tofauti ukija kuangalia kwa upande wa Young Africans, wamemuongeza mtu kama Peter Shalulile. Peter Shalulile ametoka kwenye klabu ambayo ina pressure kubwa na yeye ndio mfungaji bora wa muda wote ndani ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia Wamekwenda kuwa mashujaa mbele ya Kaizer Chiefs, mbele ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Wao wameweza kudominate mpira wa Afrika Kusini. Lakini pia ukija kumwangalia Kangwanda anatoka kuwa MVP kutoka Zambia. Umeelewa vizuri? Ukija kumwangalia kwa mtu kama Hussein Zakwen, naye pia unakuja kuona ni mchezaji ambaye amecheza Saudia, umeelewa? Mchezaji ambaye amecheza Ufaransa, amekulia pale pale Ufaransa katika Olympique Marseille. Unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha. Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu. Unaweza usione mikimbio ya haraka sana au usione touching nyingi za mpira, lakini kila alipogusa unaona kabisa kwamba anahusika kwenye hatari. Hata goli lilofungwa amehusika Zakweni, amehusika Shedrack Boka, amehusika Maxi Mpia Nzengeli, amehusika Kangwanda. Kwa wachezaji wawili ambao wa muda mrefu ndani ya Yanga, Max Nzengeli, Shedrack Boka wamehusika. Wachezaji watatu, wachezaji wawili wa wapya Zakweni pamoja na Kangwanda nao wamehusika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba combination ya watu wa zamani na combination ya watu wapya inaleta impact kwenye timu. Kwa hiyo unakwenda kuona Yanga ikiwa inafanikiwa zaidi. Kuna hatari kubwa sana huko mbeleni. Na nakwambiaje?
Kuna hatari kubwa mbele.
Hatari inayokuja huko mbeleni. Simba na Yanga watacheza mechi ya kwanza kama ilivyopangwa. Lakini mechi ya pili ile kuja mechi ya pili pale kutakuwa na break ambazo hazieleweki mpaka Simba sajili dirisha dogo. Kwa hiki kinachoendelea, Simba hawezi kukubali kwenda kucheza mechi mbili zote wakiwa vile. Lazima wafanye maboresho ya kikosi. Mechi ya pili ya marudiano ya ligi kuu lazima kutakuwa na zongozongo. Wow, hapa unajua tunaenda kimataifa, hapa kuna nini? Inabidi hivi, inabidi vile. Mechi itaahirishwa sana hii mechi. Mwisho wa siku Simba inabidi aweze kurekebisha kikosi, aweze kufanya usajili dirisha dogo, waingie wakina Libasse Gueye wapya, wakina Anicet Oura wapya, wakina Tanja Kasali wapya, waje kubatwa na nani? Na Young Africans. Na Simba kitu ambacho walikikosea, walikosea kitu kimoja, waliamini ile timu ambayo ilikuwa imeingia dirisha dogo ndio timu ambayo inaweza kubatwa na Yanga kwa msimu unaofuata. Wanasahau kwamba walikuja kuingiza ingizo dogo, dirisha dogo wachezaji ambao walikuja kuisaidia Simba wakati huo Yanga ikiwa imechoka. Hawakuamini kwamba Yanga wanaweza kufanya marekebisho katika dirisha hili kubwa. Sasa Yanga wamekwenda kusajili maboresho makubwa zaidi, wakati huo backbone ya timu ipo, Mudathiri yupo, Duke Abuya yupo, Djigui Diarra yupo, Yao Attohoula Kouassi Jeshi yupo. Umeelewa vizuri hapo eh? Unakuja kuona Maxi Mpia Nzengeli yupo, wachezaji wale wote muhimu bado wapo, Allan Okello Starboy naye yupo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wamekuja kurecruit kikosi kwa kuweza kuweka backbone ikiwa imebaki, wakati huo wakiwa wanawaleta wachezaji wengine ambao ni wakubwa zaidi. Peter Shalulile ambaye amecheza mechi mbili, amefunga goli moja, ana viwango vya ufanisi 100%. Albert Kangwanda mechi mbili kafunga goli moja, viwango vya ufanisi 50%. Umeelewa vizuri? Na huyu Peter Shalulile pia viwango vya ufanisi 50%. Umeelewa vizuri? Unakuja kwa Shaka Ibrahima Tule mechi mbili hajafunga hata goli moja, viwango vya ufanisi 0%, ana attempt moja ya golini, viwango vya ufanisi kwenye attempt 50%. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kujiuliza kwa Ibrahim Doumbia katika mechi alizocheza za kiushindani, tukiachilia mbali mechi za CECAFA, hapa amecheza Simba Day, amecheza Ngao ya Jamii, hana attempt hata moja. Yaani Diarra hajadaka mpira hata mmoja ambao umepigwa na Ibrahim Tule. Lakini Tanja Kasali amedaka kichwa ambao kilipigwa na nani? Na Sheikh Ibrahim. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa upande wa Yanga kuna wachezaji ambao wana uhai, kama wakipata combination nzuri, mimi nakwambia bodi ya ligi italalamikiwa sana. Hii mechi ya pili ya Simba na Yanga, naongea tena, itapelekwa mbele mpaka dirisha dogo liboreshwe. Na mwanzoni mimi nilisema kwamba Suleiman Mwalimu anakwenda Yanga, umeelewa vizuri, mapema kabisa, na imetokea amekwenda kweli Yanga. Na hii naisema mapema, mechi ya pili ya Simba na Yanga itapelekwa, itasogezwa mbele, haitacheza kama ratiba inavyosema. Nini? Simba aboreshe kikosi. Yeah.
Ndio mambo yatakuwa hivyo.
Lazima
Bwana Mapunda, sasa tuhamie kwenye tetesi za usajili ambayo inasemekana kama kocha wa Yanga anashindwa kuona huduma ya Okello kwa sababu aina ya uchezaji na mifumo yake haimfevi Okello. Sasa wanaangalia ingizo jipya ambalo tetesi zinasema inaweza ikawa Fofana yule wa Seki Mimosa au akawa Aziz Ki ambayo ameonekana kwenye mechi kadhaa akiwa jukwani ikiwemo katika mechi hiyo iliyomalizika Ngao Jamii.
Hii unasemaje tetesi? Lakini mwalimu ameona nini kwa Allan Okello, na Allan Okello kitu gani ambacho anafeli ndio maana anataka Aziz Ki?
Ukiangalia issue hii ilivyokaa ni kwamba Allan Okello kwanza dili kubwa sana wamepatikana kutoka nchini Ubelgiji. Wametoa pesa ndefu sana na hii ilikuwa mapema kabisa, na nishaye kufanya hiyo nani hiyo content ya kwamba Okello ana wakati mgumu sana kubaki Young Africans kulingana na dawa ambayo limewekwa mbele yake. Hilo jambo la kwanza la kibiashara, na Young Africans siamini kama wanaweza wakaiacha hela ndefu ambayo imewekwa kwa Allan Okello, na ukiangalia ni mchezaji mdogo, lakini pia hata makubaliano yao ya wao kutoka kule Vipers kuja Dar es Salaam Young Africans, moja ya makubaliano yao yalikuwa ni kwamba ni kumhakikishia kijana anapata nafasi ya kuweza kucheza katika mataifa ya Ulaya kama ikitokea inapatikana chance kama hiyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni sehemu yake ya yeye kuweza kwenda kuokota maeneo ya Ulaya. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukimwangalia kocha huyu ni muumini wa ule mpira wa kutegemea sana mawinga. Wamecheza kwa muda mrefu Young Africans bila kutegemea mawinga, lakini kocha huyu ni muumini wa sana kutegemea mawinga, na ndio maana ukiangalia hata alivyocheza dhidi ya Simba alianza na Kangwanda upande wa kulia, lakini alianza na Zakweni upande wa kulia, upande wa kushoto akiwa ameanza na Kangwanda. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anapenda kutumia winga wa kulia, winga wa kushoto. Kwa hiyo hii imekuwa ni desturi ambayo kwake inamfavor zaidi. Lakini pia ukiangalia ana mchezaji ambaye ana character ambazo anaweza akamcheza katikati, lakini pia wakati mwingine anaweza akamtumia kwa kutokea pembeni. Ndio maana unakuja kuona alivyofanya substitution, alimpeleka Peter Shalulile akitokea pembeni, alafu katikati akamweka Shaka Ibrahim. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa staili hiyo Allan Okello ana characters za hivyo. Anacheza nyuma mshambuliaji akiwa kama namba 10 katikati, lakini pia anao sifa kuweza kutokea pembeni akiwa anaingia katikati. Na ukimwangalia Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye anakuwa comfortable zaidi akiwa anacheza eneo la katikati, akiwa analifesi lango, akiwa yeye nyuma ya mshambuliaji. Sasa Young Africans kwa sasa tayari wameshapata washambuliaji ambao wana experience kubwa, mtu kama Sheikh Ibrahima, wana mshambuliaji mtu kama Peter Shalulile, ni watu ambao wanahitaji kuweza kupata malisho zaidi. Maeneo ya pembeni tayari wanaye Kangwanda, tayari wanaye Zakweni. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba wanahitaji mlishaji wa katikati ambaye anaweza akawarisha washambuliaji waliopo mbele yake, ambaye ni Peter Shalulile pamoja na Sheikh Ibrahima. Kama watatumika watu wawili, kama atatumika mmoja, lazima apatikane center forward ambaye anakuwa nyuma ya mshambuliaji wa mwisho kuweza kuleta malisho. Na eneo hilo linamfaa sana nani? Kiazizi, kwa sababu Kiazizi ndiye mchezaji ambaye akikaa nyuma mshambuliaji anakuwa more comfortable na ana pasi za kuua. Kwa hiyo ukimlinganisha na Allan Okello, Allan Okello akiwa anakaa nyuma mshambuliaji anakuwa yuko accurate, lakini ukija kuongeza na experience aliyokuwa nayo Aziz Ki, experience yake imekuwa kubwa zaidi, lakini pia age ya Aziz Ki imeenda. Allan Okello bado age yake iko vizuri. Kwa hiyo soko la Ulaya kwa Allan Okello linakuwa liko juu kuliko Ki Azizi. Kwa hiyo kwa Young Africans nafikiri wameangalia kitu kinaitwa opportunity cost. Waendelee kusalia naye pale wakiwa wamejaza wachezaji wa kimataifa wenye character za kufanana, au wamuondoe yeye wamlete mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye ana character za kufanana ambaye anaweza kaleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo opportunity cost hapo inafanyaje? Inafanya kazi yake. Ni sawa sawa kama wewe uamue uwe na shamba lako, useme kwamba ili shamba langu nataka nifanye kilimo. Nifanye kilimo cha aina gani? Nilime miogo, niisubirie mpaka kiangazi kiishe nivune, au nilime mchicha ambao naweza nikamwagilia hata kama kuna kiangazi kuna nini, naweza nikavuna kesho, baada ya wiki mbili naanza kuvuna. Kwa hiyo ni uamuzi wako, ni wewe. Unapima pale, unaangalia faida na hasara, unaamua kufanya. Ndipo Yanga alichokifanya. Wameangalia opportunity cost, nafikiri inaangukia Allan Okello akiondoka, Kiazizi akija, usalama unakuwa mkubwa zaidi.
Salama unakuwa mkubwa zaidi.
Ya, dili la Suleiman Fofana niliwahi kuipiga hiyo.